Kwa Simu Toka London, tuendelee na mada ya salad. Maana watu wengi sana wameniuliza kuhusu salad. Ni kitu ambacho kinabidi kueleweka kwa vile tunakula vyakula vya aina nne kama nilivyozungumza katika vipindi vingine kwamba tunakula wanga, protini, vitamini na madini. Watu wengi wanakazania sana ile wanga na protini ambayo inakuwa wanga inakuwa vyakula vya mchele, wali, chapati na kadhalika na michuzi wa nyama au mboga. Lakini vitu vya tatu na nne huwa hatuzingatii ambavyo ni katika vyakula vibichi, matunda au mboga mboga. Kwa sasa hii salad, hapa kuna kwanza kabisa ni tunda ambalo kila mtu analijua, linaitwa au mmea ambao unaitwa carrot. Na karoti Kiingereza ni carrot na Kiswahili ni karote. Karoti bwana ina vitamin A ambayo ni antioxidant kwa Kiingereza. Ina maana kwamba inapingana au ni kinga maradhi, inapingana na yale majeshi yake katika mwili wako, inapingana na maradhi. Kwa jambo kubwa ambalo tunatatiza sasa hivi Afrika au Afrika Mashariki ni saratani. Saratani kutokana na maendeleo ya viwanda na namna tunavyokula. Sasa unakula vyakula vya mafuta sana, vyakula vya chips ambavyo havipikwi vizuri, au wanyama wanafugwa haraka haraka, kuku wanakuwa kisasa siku hizi, kwa maradhi ya kizungu yameingia. Sasa carrot ni nzuri sana kwa hiyo inasaidia kupunguza hiyo swala la saratani. So kwa kina mama ambao wanakuwa washajifungua, kwa ni vizuri sana kula karoti, ina hiyo kutokana na nguvu zake ambazo zinakinga maradhi, na pili pia inasaidia sana mifupa. Tunavyozeeka mifupa huwa inachakaa, kwa kuna matatizo katika magoti, katika viungo. Kwa ni vizuri kula sana karoti. Mbali kwamba ni tamu, ni vizuri kuila mbichi, ikipikwa isiive sana, maana mpaka iwe kama nani inakuwa kama nguo. Nasema inakuwa kama nguo. Na ni vizuri kuila mbichi mbichi kama salad. Mimi nimemenya kwa vile ilikuwa ni ile ni chafu, ilikuwa na udongo udongo, kwa ni vizuri kumenya, lakini ukiweza kula bila kumenya ni vizuri pia. Karoti ni nzuri sana kwa ngozi kwa kina mama tafadhali, na nywele. Kwa vile ina kitu kinaitwa beta carotene. Beta carotene iko katika vyakula vichache sana na ni muhimu sana kwa afya ya macho au siha ya macho, mifupa, ngozi na nywele. Kwa hiyo ni madini. Ni madini. Ikiwa na maana madini ni kwamba ni katika ule kiwiliwili chako kwa ndani zaidi kuliko kuleta afya aina nyingine. Kwa hiyo ni muhimu kwa msingi wa mwili, ule msingi wa mwili wako. Kitu cha pili hapa ukiacha carrot na kwamba ni tamu, ni hii ambayo inakwenda sana carrot. Kwa Brazil huwa wanatengenezaga juisi ya carrot na ili tunda ambalo ili mbegu inaitwa ni nani? Beetroot. Beetroot ni mmea ambao sikuuona mimi kwa Afrika mpaka nimefika Brazil na Ulaya ndio upo sana. Ukiwa shambani unakuwa hivi, ukishauvuna ni kama kiaina kiazi, na majani yake pia huliwa. Mimi nitengeneza katika mboga na yani ile shina lake, afu majani yake ni ya kijani kama matembele kusema kweli. Haina tofauti na matembele katika viazi vitamu kwa nani manufaa yake. Sasa watu wengine hawapendi beetroot. Wanasema either wanapenda uchukue kimechanganyika kidogo uchachu na utamu, ni kama nanasi kidogo, ile utamu wake unakuwa uchachu, utamu na sukari. Sasa bwana, hili hakuna kitu chenye manufaa, yani ina manufaa sana beetroot. Kwanza inajenga stamina, au ukifanya mazoezi au kufanya kazi uchoki. Ina maana hiyo ina maana kwamba ni damu. Kwa vile ni nyekundu, wana moja moja katika damu. Na wazee wanaambiwa sana kunywa juice ya beetroot, maana inalinda sana maslahi ya moyo na mapigo yake, na pia usahaulifu ambao ni kutokana na kuchakaa ubongo. Kuna maradhi yanaitwa dementia. Dementia kutoka neno ment. Ment katika ubongo, neno la Kilatino. Ubongo unavyochakaa, watu wanaanza kuwa sahaulifu, baadaye unakuta unashindwa kufanya chochote kile wazee. Kwa hiyo ni vizuri sana kula hii mara kwa mara. Kwa hiyo tunaweza kulinganisha na kwa nyumbani viazi vitamu. Mimi nalinganisha sana beetroot na viazi vitamu. Yaani kila kitu chake ni kizuri, kile kiazi chenyewe, majani yake. Sema viazi vitamu unatakiwa kuvipika. Ingawa zamani mimi nakumbuka Uchagani tulikuwa tunakula na ni viazi vitamu vibichi. Kitu kingine ni madini katika hiyo beetroot. Kama unaishi nchi za magharibi au unaishi Marekani ya Kusini ambapo zinauzwa hizi beetroot.
Majani yake na madini na madini ya potassium. Potassium iko katika ndizi mbivu pia. Ipo pia katika mapapai ambayo ni kinga maradhi nzuri sana na inahimili sana mifupa yako na kukinga maradhi aina mbalimbali, meno, mifupa, nywele na kila kitu ambacho ni muhimu katika mwili. Juisi ya beetroot inauzwaga sana dunia au kuna ni uzunguni. Kwa Brazil wanachanganyaga carrot na beetroot pamoja kama juice. Unakuuliza unataka juice hiyo. Na sio vizuri kunywa juice kuweka sukari, maana matunda tayari yana sukari asilia. Pia sio vizuri kuweka chumvi katika salad. Kuna watu wanaweka chumvi katika salad. Mimea ina chumvi asilia. Kwa nini chumvi ni mbaya? Chumvi ni mbaya kwa vile chumvi ikizidi sana ina sodium ambayo inaathiri sana damu. Na Ulaya wanauza aina ya chumvi kutoka baharini au chumvi kutoka milima Himalaya ambayo ni aina ya rangi ya waridi. Hiyo chumvi ni bora zaidi katika mwili. Kuna chumvi zile za bei rahisi ambazo zinakuwa na sodium ambazo zinaathiri sana damu na moyo. So kuna vyakula salad mbichi bila kuweka kitu ni nzuri sana kwa hivyo. Kitu cha mwisho katika hivi vitatu ni nazi ambayo nimeongelea katika salad nyingine. Nazi sasa hivi wazungu wamegundua Ulaya Magharibi ni kitu kikubwa sana, inauzwa ghali. Hasa ile juisi yake au madafu yanauzwa ghali, sabuni zinauzwa ghali, mafuta ya kuweka katika chakula ya nazi inauzwa ghali. Sasa mimi nakulaga mbichi. Nazi ni nzuri sana, ni bei nafuu sana Ulaya. Nachukua sipiki mimi nakula hivyo hivyo na nani, kama nikitaka kupika nanunua mafuta ya nazi, lakini nakula hivyo hivyo mbichi na kama salad wiki chochote hivyo hivyo nakula nazi na carrot na beetroot. Nazi na faida nyingi sana, ukiacha vitamin C ambayo katika machungwa, katika mapapai, na vitamin E ambayo ni nzuri sana kwa kizazi na kwa wanawake ni nzuri sana vitamin E. B za aina nyingi. B ni kinga maradhi, B ni manufaa kwa ngozi, haiba, macho, na mafuta yake yale ni mazuri. Mafuta yake hayaleti unene, mafuta yake yanapingana actually. Kama unakula sana nyama, ni vizuri kula mafuta hayo, yatapingana lile mafuta ya nyama katika yalikuwa katika mafuta ya nyama sio mazuri, labda ya bata kidogo, lakini mafuta ya nyama kama ng'ombe au mbuzi au kondoo sio mazuri, au nguruwe, mnakula nguruwe. Kwa hiyo kula nazi ile mafuta yake ni mazuri. Pia ile madini yanakinga moyo na kuondoa kuna kukokamaa. Unajua wakati hasa wazee na watu wa makamu, unakuta kwa mfano kidole changu kionyesha, kidole kinaanza kukaa, kinakaa chenyewe, kinakaa hivi akitaka kunyooka. Inaitwa kwa Kiingereza cramp au kukokamaa, yani msuli hautaki kwenda. Ukiweka hivi hautaki kwenda, unakuwa umeshupaa hivyo, umejikunja. Sasa hiyo inatokana na mzunguko wa damu mwilini. Kwa hiyo unavyokula nazi inapunguza ile na kuleta mzunguko wa damu katika moyo wako, katika mwili wako unakuwa mzuri. Kwa hiyo kifupi, salad hii ni nzuri. Nimeonyesha salad lakini sikuonyesha ni kitu gani nakula nacho. Nakula ndizi za kupika ambazo ni tomachalari kwa Wachaga, nimechanganya na viazi vikuu. Kwa vile jana nilikula viazi vitamu, leo nakula viazi vikuu vinapatikana London hapa. Na unaweza pia kuweka, nimeweka pia viazi Ulaya kidogo, lakini kitu kikubwa ilikuwa ni ndizi ambayo ni matoke. Mchuzi ni wanyama, ni kiporo cha jana ambayo nikula bata. Kwa hiyo nachanganya ile mchuzi. Mchuzi nimemuunga vizuri, kuna pilipili kidogo ndani, kuna vitu vidogo, vitu vingine kidogo, chumvi na nini. Kwa hiyo ile salad inaweka uwiano hivyo vitu. Kwa hiyo ni muhimu sana kula salad kwa maisha yetu, hasa tunapata sana kiharusi siku hizi na magonjwa ya pressure. Kwa hivyo tunakula sana nyama na wanga, lakini hatuzingatii madini. Kwa vile mwili ni kama nyumba, unatakiwa uihimili vizuri na kuiweka sawa kwa kula salad. Salad ni kitu muhimu sana kwa kuweka uwiano katika chakula au lishe au chakula bora. Kwa Simu Toka London, asanteni sana. Karibuni.